Haya mtazamaji, burudani inaendelea. Karibu sana, tuendelee mbele baada ya kushuhudia matukio ambayo tumeyashuhudia kwenye episode iliyopita. Sasa hapa tuliko hakika ni pazuri zaidi ukizingatia kwamba basi bibia huyu Yunshi kile alichokuwa anakitamani zaidi ni kama sasa hitaji la moyo wake limeanza kutimia. Swali ni moja tu, alimwahidi basi mwamba Shao Chuyi ya kwamba baada ya yeye kufanikiwa kukipata cheo ambacho anakitaka basi atafanya kile ambacho bwana mkubwa amekuwa akimuuliza mara kwa mara. Alimwahidi akamwambia nitakwambia kila kitu. Na tumeona jinsi ambavyo Shao Chuyi amemtumia princess kwenda kuhakikisha binti anakuwa salama, lakini vile vile kusema ukweli inaonyesha wazi kabisa ni kama vile basi Shao Chuyi ndiyo chachu ya binti kuweza kufanikiwa mpaka katika nafasi hiyo ambayo ako nayo sasa hivi. Na sasa tutaona basi baada ya hapo, je, ni kweli atafanikiwa au basi bado mambo yake yatakuwa ni ya kusuasua kama vile ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo karibu sana, tuendelee mbele mtazamaji, hakika burudani inaendelea, burudani inaendelea na mambo ni mazuri sana. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Basi yule Lady Zhu Kigagula akampeleka humo ndani. Hili jengo linaitwa Ancestral Hall. Ni sehemu ambayo ni ukumbi wa mababu. Ni nyumba ya mababu au nyumba ya ukoo.
我在这里弄死
Akaanza kumwambia, unadhani nikikulia hapa nani atakayejua? Kumwambia mama, lakini ukiniua sasa utawaelezea nini wale ambao wanajua kabisa tumebakia peke yetu huku ndani?
向外面一众如何评说你与周
Au sasa utaielezea vipi familia yako?
你那 些区
Wewe usidhani kwamba unaweza kuicontrol familia yangu wewe.
周家，
Yaani umekuja juzi tu hapa unataka unipande kichwani.
周家诸事还
Mimi siku zote miaka yote ndo nimekuwa kiongozi wa familia, nimefanya kila kitu. Leo unakuja tu dakika unataka kujifanya unajua sana. Lakini binti aliona kuna baadhi ya vitu vijiboxi boxi na nini. Basi binti alisogea. Wakati aliposogea yule bibi alikuwa amemshikia kisu. Kumwambia wewe unaficha hazina hapa, si ndio? Sasa wewe jikute tu unajishaua, afu utaona kitu nitakufanya.
陪葬吧。
Mimi na wewe tukubaliane kwamba hapa ni kama makaburi ya mababu zetu. Kila kitu kinatunzwa hapa. Ninachotaka kuona nitaona na hautanizuia. Sasa baada ya muda akatoka akiwa amemshikia kisu yule bibi Ladies. Kila mtu akashangaa. Basi baada ya pale akamwachilia. Nini tena kimeendelea huko ndani? Sasa kitu cha kwanza kuna kitu akafichua. Hii ndiyo nyumba ya ukoo wa Zhu. Yaani chochote kile kinachohusiana na familia ya Zhu. Mtu aliyezaliwa labda mtoto fulani, jamaa fulani katika familia amezaa mtoto wako watatu ana mtoto mwingine, wote wameandikishwa hapo. Kidogo wale wazee wakasema, yani ina maana wewe Yunshi tumekuchagua tu hivi leo umeshatusaliti. Baada ya kukaa katika hiyo nafasi umetusaliti kirahisi tu hivyo. Unaona sasa unatutakia nini sisi wote?
现 在看，
Basi binti akasema Mungu ndo anayejua kila kitu.
沾 满了 鲜血，
Yaani kumbe nyinyi wote mko hapa mnaficha madhambi.
一件件的罪行，
Mmefanya maovu mengi sana.
付出代价吗？
Je, hampaswi si mnatakiwa nyinyi wote kulipa, kulipishwa. Yaani kupata haki.
7年，
Imekuwa ni zaidi ya miaka 7.
心，
Hakuna mtu hata mmoja amefanya kitu kama ulichofanya wewe leo.
你们这帮蠢货，
Mnaona mlivyokuwa wajinga?
都去
Mmenisaliti mimi, matokeo yake nyinyi wote sasa siri zenu ziko hadharani. Hakuna mtu mwingine yoyote atakayeweza kuwasaidia sasa. Inaonekana bibi aligundua kuna madhambi mengi sana ambayo yanahusiana na wazee wengi ambao basi wamefanya kazi katika hii nyumba ya ukoo na waliokuwa wakifanya kazi na Lady Zhu. Mnajua ni kitu gani alichoshika hapo mkononi? Sasa wanauliza. Prince Su yuko pale. Bibie kuna kitu kashika mkononi.
和乌
Hii ni barua ya makubaliano kati ya Wu Jing pamoja na Crown Prince.
不可能啊！
Kwamba Crown Prince naye pia ni msaliti.
7年前，肃王率3万精兵，
Miaka 7 iliyopita Prince Su alipeleka jeshi la watu 30,000, lakini wote wakashambuliwa wakabaki 100 tu.
将10 万大困
Waliingia katika mtego mbaya sana. Sasa anawaelezea.
是肃王中了计。
Na ni mtu mmoja tu aliyefanikiwa kurudi, ambaye ni Shao Chuyi.
透露给乌江人。
Kwa hiyo Crown Prince yeye tu peke yake ndiye aliyevujisha siri kwa adui kuhusiana na yaliyokuwa yakiendelea, ndio maana wanajeshi wetu waliuawa.
永结孤与乌江之盟，待孤登
Huu ni ushahidi wazi nimeuandika mimi Crown Prince kwamba nampa Wujiang, nawapa wanajeshi 1000 mamlaka ya kwenda vitani, na kulikuwa kuna signature zote pale ambazo Crown Prince anatuhumiwa ya kwamba anahusika.
安 南土
Sasa waliohusika ni Crown Prince, Lady Zhu naye anahusika pia.
且慢，
Haya yalikuwa ni makubaliano baina yao. Hapo wako na adui, wanauza jeshi lao. Huyu ni Prince Luesha.
太子殿下和老夫人放心，落霞岭之后，世上再无
Basi akasema mimi nafikiri tumalizane na hili jambo
萧楚
ili mambo mengine yaendelee. Prince Luesha ndio prince anatokea eneo linaitwa Wujing. Alipewa ramani ambayo inaonyesha jeshi kutoka huku sasa linakwenda sehemu gani. Kwa hiyo vita ya huyu jamaa ilikuwa nyepesi. Yaani walikuwa wanajua kabisa adui yao anaenda kuwatega wapi au ataenda kwenye location gani.
殿下，
Na sasa basi kwa sababu walikuwa wamesaini makubaliano ya pande zote mbili, ikabaki kopi kwa Crown Prince.
放在周家密室。
Siku ile alivyokuwa anapewa Crown Prince ile, Crown Prince akasema wewe kaa nayo, nenda kaifiche katika chumba chako cha siri. Sasa unaambiwa kila mtu alibaki mdomo wazi.
谋害忠良，太子，你们被
Huyu ndio Crown Prince ambaye mnasema kwamba alitakiwa kutenda haki, lakini mmeona kitu amefanya hapa. Siri zinafichuka pale. Lady Zhu mwenyewe kateleza pale, kalegea kabisa. Wengine wakaanza kusema tutakuua sisi. Fujo zikaibuka pale. We General Shao. Kidogo unaweza kuona Princess Su alikuwa pale.
会 对你如此情深意重。
Akasema ndio maana kumbe basi Chui anakupenda sana.
陆云溪，
Lu Yunxi,
把羊皮卷给我，
haya nipatie hicho ulichoshika. Sasa hii ni siri nzito sana. Akimpa Princess Su, je, Prince ndio kusema kwamba wako salama. Wewe nipatie niende nikamfikishie baba hiki kitu. Bibi akawa ana sita.
萧家从未贪污军饷。
Na ukweli ni kwamba Shao Chui hajawahi kufanya chochote kinachohusiana na mambo ya ubadhirifu wa mali.
会给你
Sawa basi tumeshasikia.
交代。
Basi tupatie hiyo ili kusudi mfalme afanye hukumu. Wakati wanaongea hapo, Crown Prince akatokea na jeshi lake. Sasa sijui binti atakuwa salama. Crown Prince akatokea na jeshi lake, na tunajua kwamba yeye hakawii kumuua mtu akitaka. Lakini angalia pia, si kwamba tu alikuja hivi hivi. Inaonekana tayari kulikuwa kuna mipango kazi imeandaliwa. Hivi ni vilipuzi vilikuwa vimeshasetiwa. Binti kasimama pale mlangoni, hajui kinachoendelea. Shao Chui yuko na princess, haelewi kinachoendelea. Alimuahidi kwamba wataondoka pamoja, lakini alipofika katikati akasa kidogo kama akapata wasiwasi hivi.
一哥，我们出发之时，他主母之位，
Tukianza kuondoka, ninajua atakuwa tayari amepata cheo chake. Sasa wasiwasi wako nini?
等到 三哥拿到羊皮卷，
Ndiyo, nafikiri ingekuwa vizuri tuwaambie watu wetu waendelee kuandaa safari ili tukiondoka tuondoke. Halafu Crown Prince amesema,
必须押送粮草离京。
baba amesema kuwa vitu vyetu vyote tayari vimeshatangulia.
太子恐怕今夜要行动。
Basi nina wasiwasi kuna kitu kinaenda kufanyika usiku huu.
刘云，我记得答应过你，便
Kama nilivyokuahidi, nitafanya kama tulivyokubaliana.
只是我
Huyu princess anaitwa Liu Yun.
待我
Kwa hiyo akamuomba akamwambia, nikishakamilisha tu hili nitarudi haraka sana tuendelee na ratiba yetu.
哥哥 让我来带你走。此番他与太子哥哥撕破脸面，
Wakati Princess Su aliponiomba kwamba nikuondoe pale, ninaona walishaanza kugeukana wao kwa wao.
说
Kwa hiyo hata yule Princess Su ambaye basi jamaa hapa alikuwa akiwa mtumishi wake, inaonekana kwamba si mtu mzuri pia, naye anahusika kwa namna moja au nyingine katika siri kubwa za familia. Sasa taarifa imeletwa hapa kwa Princess. Princess Liu Yun amepewa taarifa.
萧楚义，你我婚约之事作废，你
Xiao Chui, ndoa yetu imekanseliwa. Kwa hiyo tutakutana tena. Nenda salama. Yaani tayari taarifa imetoka kwa mheshimiwa kwamba ndoa ya Xiao Chui pamoja na mtoto wa mfalme huyu, princess huyu, haitokuwepo tena. Lakini mheshimiwa, kwa nini umemwacha ameondoka?
马离开呢？我一直认为陆云溪是贪慕虚荣，
Mimi nilijua Yunshi labda pengine anataka tu pesa na umaarufu, lakini amesubiri miaka 7 ili kusudi tu aweze kulipiza kisasi kuhusiana na familia ya Xiao Chui.
负7年，他报仇，为他拼杀。
Nafikiri yule binti anahitaji kuwa na mwanaume bora kama huyu. Jamaa ametega kila mahali vilipuzi, alafu kaja na moto, yeye ndo ameshika pale kwenye ncha.
哦，
Maana yake akiwasha tu hapo mzigo ni unalipuka, yani hapo hatoki mtu.
太傅夫人可要想好了。
Je, mpaka sasa umefanya maamuzi, utatupatia hiyo document?
皇兄，你若是点燃炸药，
Kaka kwa nini umetega vilipuzi hapa?
三弟，
Huoni hata na wewe pia utafia hapa?
若是父皇看到这羊皮卷，
Kama baba akiona hicho ambacho binti amekishika mkononi, huoni ili taifa litatikisika ise?
生不如死。这么多人一起陪葬，
Na ninyi wote hamuoni kwamba sisi wote tutaenda kwenye shimo moja? Binti anasikiliza kila kitu pale akiwa amesimama hapo.
皮 卷放回去，
Tunaomba hiyo dokumenti dada.
当 做什么事都没发生，
Na baada ya hapo mimi nitajifanya kama sijaona chochote.
享受荣华富贵，
Tutaishi vizuri, utaishi kwa kuenjoy pesa, umaarufu na kila kitu unachokitaka.
让太傅夫人稳
Na vile vile pia utakuwa na ulinzi wa kutosha.
7年图谋，
Kumbuka ilikuwa ni miaka 7 iliyopita.
应该累了。
Sasa kwa nini unapambana na kitu kimoja tu? Muda umekwenda sana. Basi huwezi amini bana, pale wazee wote wakaanza kumlilia bibie yule. Angalia, wote tutafia hapa, tafadhali bibie, wote tutafia hapa. Wote unaambiwa wanalia kweli kweli. Crown Prince yuko pale ameshika ile fimbo ile ambayo basi ina moto. Maana yake akitia tu uzi moto ule hakuna anayetoka hapo. Sasa bibie huyo amepambana miaka 7 hiyo. Kashuka ngazi ya kwanza. Jamaa anamtishia kwamba akizingua tu anawasha. Binti ameshuka ngazi ya kwanza. Jamaa naye ndo anaelekea kuiwasha nani ile uzi ule. Binti kashuka ngazi ya pili.
而离开，
Sasa anakumbuka alimwambia mume wake, mchukue cha, ondoka naye.
和刘。
Hakikisha utakuwa na Prince Liu Yun, Princess Liu Yun wakati wote. I mean sio mume wake, alimwambia Chiushi. Mkononi ana ushahidi mzito sana, ambao huu ushahidi una uwezo wa kuangusha kila kitu na wabaya wote na wajinga wote ambao wamesababisha mambo mengi sana. Alienda moja kwa moja kwa Princess Su. Jamaa akaona hapa ishaharibika, akawa anataka kuwasha ule uzi ule. Wakati huo mwamba naye yuko spidi sana, anatokea huko, anaenda kukabiliana na jambo zito. Yaani wakati karatasi ndio inakaribia mkononi kwa Princess Su, pale pale mwamba huku kashawasha, alafu anacheka kama chizi vile. Basi kila mtu anataka kuondoka, lakini ana wanajeshi ambao wanawazuia wasiondoke. Karatasi inaenda mikononi mwa Princess Su. Mwamba huyo hapa. Kwanza akakata ule uzi, kwa hiyo hamna kitu kitaendelea pale. Ni mtaalamu sana wa haya mambo. Sasa angalia Crown Prince alivyotetemeka. Akamwambia mimi ni Crown Prince. Xiao Chui, nisikilize.
我看你是乌，
Wewe ni Crown Prince wa Wujiang, si ndio? Huko Wujiang inajulikana prince wa kule anaitwa Luesha. Kwa hiyo akisema wewe ni Crown Prince wa Wujiang, anamaanisha kwamba wewe ndio uliyetuchoma, si ndio? Kwa hiyo basi pale pale akaondoka na bibie akikimbia naye. Akamwambia nipe hiyo nipeleke kwa mfalme. Mwambia kaka, nisingeomba uyaweke maisha yako kwenye hatari.
不 能一鱼二打，带他安全。
Hiki ni kisasi changu, sawa bana? Wakati atakapokuwa salama tutakupatia hiyo kitu. Basi fasta wakasepa zao. Sasa je, ukweli ukimfikia mheshimiwa mfalme itakuwaje? Mwamba anaondoka na demu wake tena. Mtoto wa kike anafurahi kweli akiwa na huyu jamaa. Sasa upande huu ndio upande ambao basi anakaa Grand General. Haya ndo makazi yake huku. Wakiwa kwenye mvua basi leo anafurahia.
Lakini muda huo basi mvua ilikuwa inanyesha kweli kweli. Wako tu pale wana enjoy moment yao.
粉落在湖畔。
Wanatizamana kwa mahaba mazito. Na mwamba amejua kwamba kumbe basi ubibi ananipenda sana.
一个安全之所，
Mwambia mwana Cha yuko salama, mwanao hana tatizo, yuko salama.
已经够多了。
Kwa kweli mpaka hapo ulipofanya umefanya sana. Niruhusu sasa nikulinde, sawa bwana? Mtoto wa kike hata maneno yakamuishia, akamwambia hapana, subiri. Wala huna haja ya kufanya chochote.
你是驸马爷，
Wewe sasa ni Prince Consort. Cha na mimi tuna maisha yetu. Akamwambia kwa taarifa yako, mfalme amecancel ndoa yetu.
我跟公主本就是，
Mimi na yule sasa ni marafiki tu.
我答应赐婚。
Na nilikubali kumuoa kwa sababu ya kwamba mfalme aliamua. Lakini sasa hivi niko huru. Binti alivyosikia hivyo akacheka bwana. Kwani binti, ndoa yako na yule kaka imevunjika? Mbona kila ukikumbatiwa na huyu unafurahi? Angalia anavyotabasamu. Kumwambia sasa kwa kipindi hiki, yani ndo sikuachii, umenisikia? Lakini
初一，
akamtamkia, akamuita jina lake kwa mahaba sana.
你 是我
Kumwambia hakika sintasahau chochote. Iwe wewe au mama. Sasa anamsemesha, lakini anamsemesha kwa mahaba mazito. Pale pale mwamba anaenda mapokezi na mtoto wa kike haoneshi kama hataki, anaonesha kuwa anataka. Sasa mwanae akaja pale na Chiushi ambaye basi huyo ndiye mfanyikazi wake.
真会挑手。月儿，我去处理出京之事，去去就回。
Basi acha niendee safari yetu alafu tutaondoka.
彻儿，连你的武艺了。
Chae. Mara yako ya mwisho kufanya mazoezi ilikuwa lini? Mimi nakuacha na mama kwanza.
问题，放心。
Akamwambia hakuna shida master. Huyo ndo mwalimu wake kwa sasa.
初一，彻儿，
嗯，
Basi mwamba wakati anaondoka sasa ni kama anataka kumwambia kitu fulani kuhusiana na Cha.
彻儿，回来。
Akamwambia Cha pamoja na mimi tutakuwa tunakusubiria.
你慢慢跟我讲。
Mwambia usijali, mimi nipo na nitarejea tu, nipo kwa ajili yenu.
这，
Basi binti anabaki pale, mvua ni nyingi sana na basi alikuwa pale na Chiushi.
崔行，
Akampa maelekezo Chiushi. Wakati huo mwamba anamwangalia kwa mbali pale. Unajua yote yaliyojitokeza yanathibitisha ubaya wa familia ambayo basi kijana upande wa pili ametokea, au tuseme basi mumewe.
云溪，别走好吗？我只有你和彻儿了。
Anamwambia tafadhali usiondoke, wewe ndio familia pekee ambayo mimi nimebakia nayo.
打算哪 怕是楚毅回来，
Unajua hata Chui atakapokuja mimi bado sitabadilisha mawazo yangu. Unajua siwezi kuthibitisha au siwezi, mimi siamini kwamba wewe umefanya kile kitendo ulichofanya cha kumuua Lady Yun.
你 提前埋的炸药，也是你的神机妙算吧？
Na nina wasiwasi pengine wewe ndio umeshauri labda pengine ya hifadhiwe yale mabomu ili kunimaliza. Kamwambia kwa nini unafikiria kwamba mimi nataka kuiharibu, kuidhuru familia yangu?
我只是不想羊皮卷被肃王夺得，那样的话，你就会离开我。
Sasa namwambia mimi sidhani kama naweza kufanya kitu kibaya kwako. Hayo ni mawazo yako tu tafadhali. Lakini binti alikuwa na barua moja ambayo hii ni barua ya talaka. Maana yake ni kwamba ameamua ameachana kabisa na huyu jamaa. Jamaa anaanza kutetemeka, anamwambia kwa hiyo umeamua kuniacha si ndio? Akamwambia Yanyu, nisikilize kwa makini.
你不要一错再错了。
Hebu acha kuendelea kufanya makosa. Miaka 7 iliyopita mimi na wewe tulikubaliana
遇到一个真心爱你、对你好的女子，
kwamba utakutana na mtu utakayempenda wewe kama wewe na sio mimi. Jamaa anasema miaka 7 yote hiyo. Yaani kwa hiyo hii mbona kama ndoto, inakuwa kama ndoto. Akaanza kukohoa pale. Yaani jamaa amepatwa na homa hapo hapo. Unajua ni ukweli huyu jamaa anampenda sana huyu mwanamke na ndio maana hata alimuua yule binti yule Lady Yun. Lakini sasa katika kujitoa sadaka kwa yote hayo inaonekana alikuwa fungu lake. Akaanza kusema kumbe ningejua ningemuua tu.
小楚一7年前，
Angetakiwa kufa hiyo miaka 7 iliyopita.
若不是他，
Kama sio yeye, ina maana mimi na wewe pengine tungeendelea kuwa pamoja.
我所做的一切，消除我们。
Nimejaribu kwa kila njia. Nimejitahidi kuwa karibu na wewe.
现在芸娘已经死了，
Lakini unajua hata Lady Yun pia ni mimi niliyemmaliza. Yote kwa ajili yako. Binti akashtuka, akageuka namna hii. Akamwambia kwa hiyo leo Zhao Yanyu umekubali kwamba ni wewe, kwamba Lady Yun ni wewe uliyemuua.
里怀的可是你的。
Yule mama alikuwa mjamzito eti.
不，
Akasema hapana,
她不是我的骨肉，彻儿才是。
wala hakuwa mtoto wangu yule. Cha ndio mtoto wangu mimi. Binti akaanza kumuogopa, huyu jamaa amekuwa chizi ni? Kumwambia Zhao Yanyu, mimi kama mkeo ambaye tumeachana, sintawaambia watu wengine kitu ulichofanya.
我 与你夫妻一场，不会从我这里传出。你好自为之。
Lakini sasa usifike mbali.
于心，
Hatari kabisa. Shuida yuko pale anamsubiria pisi ya bosi wake. Shika panga moja tu. Sasa kule anakoenda kule ndio jenerali anakokaa kule. Binti amemisi kukesha na jenerali. Wewe chezea mwanajeshi, alienda miaka 7 hajawahi kutana na mwanamke, akaja akakutana na binti. Siku ya kwanza kwanza binti alikiona cha mtema kuni. Sasa binti amemisi kweli kweli. Angalia anavyofurahi. Yaani meno yote nje yani. Binti akimuona jamaa anafurahi sana. Jamaa kufika tu pale namna hiyo, anamkuta yuko pale na mtoto. Angalia mtoto anatabasamu tu.
我还是没能让你成为京都人人艳羡的女子。
Natamani ningeweza kumfanya kila mtu ajue jinsi gani wewe ni wa thamani.
大将军，
Kwambia kwa nafasi ulionayo kwa sasa inatosha. Umeshafanya vya kutosha. Basi pale kulikuwa na surprise ya nguvu. Mwamba alitaka binti aweze kuiona hiyo surprise. Basi pale zilipiga baruti za kila aina. Na Chana alikuwa amekuja wakifuatana. Mtoto amefanana sana na mama yake kuliko hata baba yake. Au unasemaje mtazamaji? Hebu niambie, mtoto amefanana na nani? Haya, basi ndio hivyo, mwamba akiwa yuko pale wakawa wanatabasamu kuona kile ambacho kimeandaliwa kama surprise. Kijana naye alitazama yote aliyoyatazama. Cha ajabu ni kwamba hali ikamzidia. Hali ikabadilika ghafla. Ni nini? Akasema nasikia napata maumivu sana hapa katikati. Wanakuja kumwangalia namna hii. Mtoto alikuwa na kitu fulani kama vile yani pameviria damu.
这毒像是宫中大内之物，
Hii itakuwa ni sumu huyo amepewa kule katika kasi. Imagine wale walivyo na roho mbaya walimpa mpaka mtoto sumu. Halafu pale walipokuwepo kunakuwa kama na lango lilifunga hivi. Sasa tunarudi tena katika ule ukumbi wa mababu au nyumba ya mababu au jengo au sehemu inayotumiwa na familia fulani kukidhi kumbukumbu, heshima na ibada za mababu zao. Pahala ambapo panatumiwa na familia kuhifadhi rekodi za ukoo.
夫人为周
Sasa bibi ndo kiongozi.
怎么不见半点喜色？
Wewe sasa umeshakuwa kila kitu ulichokuwa unataka, mbona tena una hofu?
臣妇已按殿下要求，将羊皮卷送回，
Nimerudisha kile ulichosema kama tulivyokubaliana.
为我儿解毒。
Lakini nahitaji tu mtoto wangu apate tiba.
令郎所中之毒，乃是昔日术士为父皇炼丹物质而成的毒药，
Hii sumu imetengenezwa na mtu mmoja.
108种毒虫之液，
Ni sumu ambayo hii sumu inaweza kuua kitu chochote, hata kama ni mdudu.
服一粒，
Mtu akinywa kidonge kimoja tu amekwisha.
消散。
Lakini nitakupa tiba, basi utamtumia hii kwa ajili ya kumsaidia mwanao. Pengine atakuwa sawa.
你每7日
Sasa mbona kuna kidonge kimoja tu? Akamwambia kila wiki utakuwa unakuja kuchukua kidonge kimoja.
和 萧楚义，我便将所有解药给你。
Kila nitakapoona unaachana kuwa karibu na Xiao Chui pamoja na Prince Su, nitakuwa naendelea kukupa kidonge kimoja kwa ajili ya kumsaidia mtoto wako.
故不妨告诉周夫人，
Mimi nitakuwa mwazi sana kwako.
解药
Hivyo vidonge vyote vingine unavyovihitaji niko navyo hapa, nimevifunga hapa. Umeona mkufu niliovaa huu? Kwa hiyo mtu pekee anaweza kufungua aka kadubwasha hapa ni mimi.
就 会消。
Kwa kifupi ni hivyo.
聪 明人，
Kwa hiyo usijifanye mjanja. Kama unataka maisha ya mtoto wako inabidi utafanya kama ninavyosema. Binti amejikuta tena kwenye mtego. Taarifa haziwezi tena kwenda kwa mfalme sababu mtoto wake tayari alikuwa ameshaekwa kwenye 18. Akijifanya mjanja, manake tayari mtoto wake atapoteza maisha.
臣妇今后
Akamwambia basi nimekuelewa. Mwamba tayari akawa amemweka kiganjani.
Alafu zile dawa zote ambazo ni dawa tiba akazificha hapo kigambani hapo. Basi binti amebaki na kidonge kimoja tu. Kwa hiyo mtoto wake atakuwa sawa, lakini kila wiki atahitaji kidonge kingine. Haya, tazama mambo hayo mtazamaji. Tamthilia inaitwa Stolen Love. Sasa bibi amekuwa lady in charge. Anaheshimika, anatumikiwa. Na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anatamani. Cheo alichonacho sasa ni kikubwa kweli kweli katika familia tajiri sana. Ana cheo kweli kweli. Mtoto hali yake si nzuri hata kidogo.
这种毒也解。
Daktari anasema huyu mimi siwezi kumtibu, hakuna cha kumpa awe sawa. Mtoto mdogo kweli, lakini amepewa sumu. Mama yake hana raha hata kidogo. Alishaachana na huyu jamaa, ameamua basi liwalo na liwe.
书甚幸成，今日荣膺周家主母之尊位，与
Hatimaye sasa umekuwa ni kiongozi katika hii familia, lakini mimi na wewe tumeachana. Mwambie nikuulize Yunshi, ndio umerudi si ndio? Akamsalimia. Akamwambia Yunshi,
我知你心有不甘。
ninajua tu kwamba ulikasirishwa na yaliyotokea.
太傅误会，
Nafikiri wewe ndio hukunielewa. Mimi nitafanya chochote kile kwa ajili ya mtoto wangu.
也 甘之如饴。
Yaani niko tayari atakufa kwa ajili yake.
你我相伴7年，应知我秉性，
Tumekuwa pamoja kwa miaka 7. Mama, Chuyi pamoja na Cha.
就是我要守护的一切。
Na kwa kweli hao ndio kila kitu katika maisha yangu.
谁若是伤害他们，
Mtu yoyote atakayethubutu kuwagusa, huyo ni adui yangu mimi.
是与我为。
Binti leo yuko upande wa yule mwanajeshi bwana.
你此话何意？
Kipindi kile cha nyuma kabla hajafanya revenge na kupata yale makitu yote, alikuwa anamwambia mume wake huyu hapa, alikuwa anamwambiaga general kwamba yeye yuko upande wa familia ya mume wake ambaye ndio huyu hapa. Ila sasa hivi amegeuza. Huwezi amini bwana, Yanyu alibaki anatoa jicho.
是你给川儿下的毒，
孤感谢太傅所献炸药妙计，
Lakini pia idea yote kuhusiana na vilipuzi, mambo ya mitego ya vilipuzi, idea ya kumpa sumu Cha, huyu jamaa Tahira, huyu Zuberi, huyu ndo amefanya hiyo kitu.
有三孤此长啸和 他的命皆在孤的手上。
Sasa kwa sababu umesema hivyo, tutaweza basi kumchukulia, yani tutaweza kumweka katika utawala wetu yule mtoto na yule binti tutamteka vizuri, atashindwa kufanya chochote.
竟 想用他以及控，
Ataka kunicontrol mimi.
孤无心控制
Mimi sikuwa na lengo lolote jingine, lakini sasa amenikuza.
你，于儿女情长
Kwa hiyo inabidi nifanye kinachotakiwa. Ni kwa njia hii tu pekee basi ndipo ambapo tunaweza kuwa salama hapa.
所期盼之社稷。
Kwa hiyo huyu mwamba huyu ndio aliyemchoma mkewe Lu Yunxi. Kwa hiyo hata binti alipomwacha kumbe alikuwa yuko sahihi kabisa.
说 是
Kwambia unajua hutaamini chochote nitakachokuambia sasa. Binti akawa anamsikiliza. Binti alishaga amua kwamba huyu si mtu wake. Alafu sijui anamuonaje tu.
云溪，
Yeye anataka vitu vya mwanajeshi, vitu vya mwanajeshi vimechangamka Vitu vya mwanajeshi ni kama vile karanga ya jikoni bado ya moto.
保证整个周。
Vitu vya mwanajeshi vya moto kweli kweli, bado havijapoa. Kaka umepoa. Umepoa. Uko kama mtori. Haya mtazamaji, burudani inaendelea kama hivyo basi, mtoto anapewa dawa, lakini vile vile upande huu Lady Zhu naye anapewa dawa. Ile pressure aliyokuwa nayo sio ya kawaida. Akawa anajisemea wewe Yunshi.
就高枕无忧了。
Hivyo anajiamini, anadhani kwamba ndo amefanikiwa. Wakati mwanangu Yandru atakaporudi, nitamwozesha mwanamke mwingine.
则主母
Nitamwozesha kwa mwanamke ambaye
是我说了算，
nitahakikisha hii familia inakuwa ya kwangu.
他们都得来求我。
Na kila mtu ataniomba mimi nimhurumie. Wakati anazungumza hayo, akatokea Zoyanyu.
如呢？
Kwa kifupi sasa hivi Zoyanyu hawezi na kuja kuwa prince kwa sababu sasa ameachika, hana mke.
灵柩明日便会抵京，还请母亲节哀顺变。
Basi akaja akamwambia, unajua kwamba mtoto amekufa? Na kesho litakuja jeneza. Sasa hiyo ndo taarifa nakupa mama. Afu huku anamkodolea macho, amemkazia kabisa hivi.
是你，
Akamwambia, kwa hiyo kumbe ni wewe.
是你，是你！
Kwa hiyo kumbe ni wewe. Kwa hiyo kumbe ndio wewe.
昔日你害我
Kwa kifupi mama, hata mtoto wako huyo Yanru unayemuongelea,
一命，很公平。
mwanaye unayesubiria aje, shamuua siku nyingi sana, na maiti yake pia italetwa hapa kesho. Mama akabaki aelewe cha kufanya. Je, ni mke wako Yunshi ndo amesema ufanye hivi?
怎样？
Akamwambia, ulikuwa unampendelea zaidi kakaangu kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anaonekana amezaliwa kwenye familia, sio?
我努力更加忌惮，
Sisi wengine ukawa unatuchukulia poa.
吹 入了寒
Sasa haya umeyataka wenyewe.
气救了我，
Umeyataka mwenyewe. Akamwambia sasa sikiliza,
还想毒死我。自那时起，
nitahakikisha kwamba hakuna atakayebaki salama. Na kama unataka kila kitu kiende sawa, hakikisha nitapata tiba ya kumponya Cha.
毒蛇，
Mama akaanza kumlilia mwanaye. Nilikuambia nitakupa story kuhusu huyu mama alikuwaga hazai. Huyu mama alikuwaga hazai. Sasa kwa sababu yuko katika familia ya kifalme, alitakiwa kuwa na mtoto ili mambo mengine yatokee. Ni sheria, ukiolewa katika familia ya kifalme unatakiwa uzae. Nasikia hata pia ni sheria katika baadhi ya makabila na tamaduni za Kiarabu. Yaani huwezi kuolewa huko tu hauzai. Ni kosa, unaambiwa unaweza ukafungwa, ukanyongwa, ukahukumiwa kuuawa, vitu kama hivyo.
也能顺利登上主母之位。
Anamwambia mke wangu tu peke yake ndo alikuwa anastahili kuwa na cheo chako na sio wewe. Mama akaanza kutapika. Kwa hiyo kumbe basi hata kile alichokuwa anakunywa kama dawa ilikuwa ni sumu ambayo amewekewa na huyu jamaa. Muona mambo hayo mtazamaji? Story ya huyo mama basi nikusimulie. Huyu mama anaitwa Lady Zhu. Huyo mama alipata ni kuzaa, alibeba ujauzito wa emperor. Kwa hiyo basi, I mean sio kupata ujauzito wa emperor, alipata kuwa katika mahusiano kama concubine. Concubine maana yake ni mke mdogo au basi ni mwanamke ambaye mfalme ako naye, anaishi naye kimahusiano, lakini hajapewa priority kama mke kabisa, yule mke mwenyewe ambaye tunaweza tukamuita queen. Ndio wanaitwa ma concubine. Kwa wafalme wengi wanao ma concubine wengi sana, na kila concubine unakuta ana kota yake ambayo yani amejengewa, anaishi mule, umeona? So huyu mama huyu alipata kuwa concubine wa king, lakini akawa hazai. Kwa kuna msichana wa kazi sasa katika familia. Huyu msichana wa kazi yeye kidogo alikuwa na uwezo wa kuzaa. Kwa hiyo alichofanya basi yule mwanamama akafanya mandingo na nini, unajua mama fulani vimjanja mjanja. Yule mfanyikazi akambebea mimba. Sijui wanaita sijui surrogacy, sijui surrogate, sijui surrogacy, kitu fulani kama hicho, kwamba wewe unambebea mimba mtoto wake. Na siku kizaa yule mtoto huruhusiwi hata kumuona, anakuwa sio wako, ni wa yule. Kwa hiyo yule mtoto alipozaliwa ndio huyo sasa Zoe ya Nyumba tumemwona hapo, kijana ambaye ameachika na Yunshi. Kwa hiyo bibie akamchukua yule mtoto na kujifanya amejifungua, akafanya drama nyingi sana. Kwa hiyo Emperor akawa anajua huyu jamaa ni mtoto. Lakini tangu alipozaliwa jamaa alikuwa na shida shida fulani za kiafya, kwa hiyo hajawahi kuwa na uwezo wa kuzaa. Umeona kazi hiyo? Kwa hiyo huyu mama kipindi chote hicho amekuwa akidanganya kwamba huyu kijana ambaye anaitwa basi Zoe Yanyu ni mwanawe wa kumzaa. Lakini utakuja utagundua kwamba anampendelea zaidi Crown Prince, kwa sababu baadaye huyu mama alikuja kushika ujauzito. Baada ya kutumia madawa sana akaja akashika ujauzito, ndio akamzaa Crown Prince. Kwa hiyo tangu kipindi hicho amekuwa akiamini Crown Prince ndo wa kwake wa damu. Kwa hiyo anampendelea zaidi kuliko anavyompa haki Zoe Yanyu ambaye naye ni mwanaye kama alivyomwambia mfalme. Mbaya sasa ni kwamba Crown Prince huyo ambaye sasa wote tunamjua anakuwa anafanya matukio mabaya sana na anashirikiana na mama yake. Kwa hiyo sasa tumeweza kuona na tumepata picha halisi. Nafikiri mpaka hapa unayo picha kamili kwamba huyu Lady Zhu ni mtu wa aina gani, imekuwa kwa vipi mpaka huyu jamaa Zoe Yanyu tumeweza kumuona yuko hapo. Na tumeweza kupata picha halisi. Zoe Yanyu alipewa huyu mwanamke Yunshi, aliweza kumuoa huyu binti Yunshi kwa kupewa na mama mkwe, yani mama yake na kijana Shao. Basi ni kusema kwamba pia alipewa na shangazi. Wakati yule mama anafariki kwa ajili ya moto, alimwambia mwanaye Yunshi, I mean mkwe wake Yunshi, kumwambia sasa usibaki peke yako ukiwa kama mjane, kwa sababu kama mumeo alikuwa ni mwanajeshi, ukibaki bila kuolewa utahukumiwa kuuawa. Kwa hiyo mimi ili kukulinda maisha yako, basi naomba uolewe katika familia ya binamu zetu ambao ndio hao akina Zhu family.
Sasa binti kila akiamka ni vimbwanga vimbwanga. Ndio sasa watu wanaanza kulipiziana visasi. Kwa hiyo ni kama mambo ya visasi kwenye familia. Tutakutana kwenye episodi ya mbele. Asante sana, hakikisha umesubscribe.